Kileleni.
Msimu wa tatu wa Twenzetu Kileleni rasmi kipenga kimepulizwa hapa katika geti la Marangu, ikiashiria kwamba sasa Watanzania ni ruksa kujiandikisha, kujisajili kwa ajili ya kushiriki awamu hii ya tatu ya Twenzetu Kilimanjaro. Na kwa mwaka huu imekuwa na utaratibu wa kipekee na wa aina yake. Njia tatu sasa zitatumika. Mwaka jana awamu ya pili na awamu ya kwanza ilitumika njia moja ya Marangu, lakini mwaka huu TANAPA wamekuja na utaratibu mpya kupitia wadau mbalimbali wa utalii, ambapo Watanzania watakaojisajili kwenda kilele cha mlima Kilimanjaro kuadhimisha miaka 62 ya uhuru watatumia njia tatu ya Lemosho, Machame pamoja na njia hii ya Marangu. Tumezungumza na wahifadhi katika hifadhi hii ya Kinapa ambapo wanatuweka bayana namna walivyojipanga kuhakikisha kwamba njia zote tatu zitakuwa bize wa Tanzania kwenda kukutana siku ya tarehe 9.
Kwa majina naitwa afisa wa hifadhi daraja la kwanza Vitus Mgaya, niko kitengo cha utalii, na leo tumekusanyika hapa katika kuhamasisha Watanzania wenzetu kupanda mlima Kilimanjaro, na lengo likiwa ni kuazimisha miaka 62 ya uhuru wa Tanzania kwa mwaka huu 2023. Kwa mwaka huu kidogo tumekuwa na utofauti, kwani miaka mingine iliyopita tulikuwa tunatumia njia moja ya Marangu kupanda mlima katika sherehe hizi, lakini kwa mwaka huu tumeongeza wigo kwa kuongeza njia zingine mbili, njia ya Machame na njia ya Lemosho. Njia ya Machame watu watapanda kwa muda wa siku 7, njia ya Marangu kwa muda wa siku 6 na njia ya Lemosho kwa muda wa siku 8. Na watu watakaoratibu au kampuni za utalii zitakazoratibu upandaji huu wa mlima ni kampuni tatu. Kampuni ya Zara itaratibu kwa njia ya Marangu, kampuni ya African Zoom itaratibu kwa njia ya Machame na kampuni ya African Scenic itaratibu kwa njia ya Lemosho. Na upandaji huu tarehe 9 Disemba, watu wote kutoka njia zote tatu watakutana pale kileleni na wote watashuka njia ya Marangu kwa ajili ya kuja kuhitimisha sherehe hizo tarehe 10 katika lango hili la Marangu.
Kwa hiyo tuwahakikishie Watanzania kwa ujumla wao kwamba huduma zitakuwepo na ni huduma za kiwango cha juu kabisa. Maanake ikumbukwe pia kampuni hizi hizi ndio ambazo pia zinahudumia wageni kutoka nje. Kwa hiyo aina ya huduma ambazo zimekuwa zikitolewa kwa wageni wanaotoka nje kutembelea vivutio vyetu au hifadhi zetu ndizo tunazotegemea kutoa kwa wageni wa Kitanzania ambao wanapanda au wanategemea kupanda katika tukio hili la 9 Disemba. Hii ina maana gani? Hii ina maana ya kwamba sasa tunahama katika kutegemea au utegemezi katika utalii wa wageni kutoka nje na kujenga soko la ndani.
Kwa majina naitwa Nancy Ngotea, ni afisa masoko wa kampuni ya Zara Tanzania Adventure. Sisi kama wadau wa utalii na mojawapo wa kampuni zitakazoshiriki kwenye hamsha hizi na wazoefu wa shughuli kama hii, tunapenda kuwakaribisha Watanzania wote kushiriki pamoja nasi kupanda mlima kwa njia ya Marangu kwa kiasi cha shilingi 1,150,000, ikiwa inajumlisha malazi, chakula, usafiri, vifaa vya kupandia mlima na vibe la Zara Tours. Kwa pamoja tunawakaribisha wote kushiriki nasi. Tutaanza safari hii ikiwa tarehe 4 ni siku ya kuwasili katika mkoa wetu wa Kilimanjaro, na tarehe 5 tutakutana hapa geti la Marangu kwa ajili ya kuflag off. Tutakuwepo na viongozi mbalimbali, wadau mbalimbali wa utalii ambao watashiriki pamoja nasi, tukiwatakia heri Watanzania wote watakaotuwakilisha katika kusherehekea miaka 62 ya uhuru.
Kwa majina naitwa Simbo Natai, ni mkurugenzi wa kampuni ya Africa Scenic Safaris, kampuni yenye uzoefu wa kufanya kupandisha wageni mlimani miaka 14 sasa hivi. Hivyo kampuni yangu ya Africa Scenic Safaris imepewa njia ya Lemosho, njia inayoanzia magharibi ya mlima Kilimanjaro, na ni moja ya njia nzuri zaidi kupanda mlima Kilimanjaro, na ukiona kwamba njia hii inaenda mlimani kwa siku 8, maana yake ni kwamba siku nyingi unavyozidi kuwa mlimani ndivyo unavyoongeza nafasi yako ya kufika kileleni, kwa sababu unapata muda mwingi wa kuacclimatize. Njia hii ya Lemosho inakupa wewe kuona mlima Kilimanjaro wote, kwa sababu mlima Kilimanjaro una vilele vitatu, tukiongea kilele cha Shira, kilele cha Mawenzi na kilele cha Kibo. Basi kwa kupitia njia hii unaweza kuona vilele vyote hivyo na kuexperience kwa vizuri.
Kwa majina naitwa Margaret Samson, ni mkurugenzi mtendaji wa kampuni ya African Zoom Adventure Tours. Sisi tunatumia njia ya Machame, na kwa uzoefu wetu sisi tumeona njia ya Machame itatufaa zaidi kwa wageni wote, wawe wageni au wawe wazoefu.
Ile njia inakupa muda mzuri wa kuadjust mwili wako kama mwenzangu alivyozungumza, na ni njia ambayo inakupa mwendo wa kutembea na kwenda kulala chini. Saa nyingine unapanda sana juu, unarudi chini. Kwa hata siku ya kusummit inakuwa kidogo ina wafadhali.
Kwa majina anaitwa Peter Sarakikia, ni afisa uhusiano na masoko kutoka Kilimedea. Sisi ni watu wa helicopter services, tunafanya medical evacuation Mount Kilimanjaro, na kwa msimu huu wa Twenzetu Kileleni tumejipanga vilivyo kuhakikisha usalama unakuwa kwa kiwango cha juu. Mwaka jana tulishiriki, lakini mwaka huu tutashiriki kwa ukubwa zaidi kuhakikisha usalama kwa wapanda mlima wote, kuanzia Watanzania, wageni, watu wadau wa utalii wote wanakuwa salama kwenye kampeni hii mpya ya Twenzetu Kileleni ya mwaka huu. Tutatoa huduma hizi kwa Watanzania wote wanaopanda mlima, wawe wageni, wawe wazawa, wawe wadau wa utalii kwa maana ya maguide, porters. Tunafanya utalii na wapo ambao tushawafanyia utalii zaidi ya porters 34 na guides zaidi ya 10, na tumeshafanya uokoaji bure kabisa bila gharama yoyote. Hii tunarudia papa ni kuhakikisha sekta ya utalii inakuwa salama na utalii wetu nchini especially wa mlima unakuwa ni wa kiwango cha tofauti kabisa.